Na mtazamaji, serikali inanuia kutekeleza mapendekezo ya jopo kazi la kitaifa la sukari la mwaka 2019 lililoundwa na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta ili kufufua sekta ya sukari humo nchini. Wizara ya Kilimo pia imeahidi kupambana na wanabiashara ghushi wanadaiwa kuingiza bidhaa hiyo kutoka nje ya nchi na kuiandaa kwa ajili ya kuuza. Martin Mwangi sasa anaarifu kwa kina.
Kwa nia ya kufufua sekta ya sukari, serikali sasa inakusudia kuangalia mapendekezo ya jopo kazi la kitaifa la sukari la mwaka wa 2019. Waziri wa Kilimo Mithika Linturi alichukua jukumu la kukutana na wabunge kutoka ukanda unaozalisha sukari nchini na kuahidi kuipekua ripoti hiyo ndani nje ili kubaini masuala makuu ya kushughulikiwa.
Whatever was discussed by the people, we don't have to reinvent the wheel. There is a report that was done, and I am committing to implement that report. If that is what sorts out the problem, then why not?
Jopo hilo lilipendekeza miongoni mwa hatua zingine kuboresha ushindani wa viwanda vinavyomilikiwa na serikali, kuandaa mfumo wa kisera, kisheria na udhibiti na kitaasisi, kuangalia upya muundo wa kodi ya sekta ya sukari, kutengeneza utaratibu wa bei ya miwa na kuongeza uzalishaji kwa wakulima wa miwa. Waziri huyo pia amefutilia mbali ubinafsishaji wa kampuni za sukari za kiserikali, akisema kuwa ilikuwa njama ya kunyakua ardhi.
We are not going to privatize them. The government position is no privatization that is going to take place. In fact, those people that were spearheading that privatization process were interested in grabbing land.
Pia ametoa onyo kwa wafanyabiashara wanaoiagiza bidhaa hiyo nje ya nchi kinyume cha sheria na kuiandaa upya kama bidhaa ya Kenya. Mapema wiki hii, Rais William Ruto akiwa katika ziara ya eneo la Magharibi aliahidi kuzinusuru kampuni za sukari zinazomilikiwa na serikali kwa kuliondoa deni la shilingi bilioni 60. Martin Mwangi, NTV.
Zaidi ya walimu 2000 kutoka kaunti 14 za